Yes, hali gani mtazamaji wa NYTV, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuwa mdau mzuri wa chaneli yako pendwa ya NYTV. Tumekuwa tukikuletea habari na matukio mbalimbali na nikushukuru kwa kuendelea kuwa mdau mzuri. Naripoti kutoka jiji la Mwanza mtazamaji, na hapa nipo katika kanisa la TAG BMCC. Kanisa hili linaongozwa na Askofu Valentine Mbuke, na tunatamani kukuletea mahojiano maalum ya safari ya huduma yake kuanzia alipomjua Yesu, lakini pia alipoanza huduma ya kitumishi mwaka ule wa 1992 alipopata ile wito wa kwenda kumtumikia Mungu mpaka mwaka wa 2024. Kuna kazi nyingi ambazo amezifanya ikiwepo kufungua shule, lakini pia huduma ya kijana na mtoto, lakini pia moja kati ya wachungaji ambao wameweza kuitendea kazi kauli mbiu au mpango mkakati wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God wa kila baada ya miaka mitatu mchungaji kuweza kuzaa kanisa moja. Yeye tunaweza tukampa 99%, kwani toka mwaka 2010 ameweza kufungua makanisa 30 mpaka kufikia sasa hivi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ameweza kufanya kazi ya Mungu kwa ukubwa sana, na sisi tumetamani kukuletea mahojiano haya ili kuweza kukupitisha kule alikofungua kazi hizi. Tuko na mchungaji hapa atatueleza changamoto alizozipitia kwenye huduma. Kama ambavyo tunajua huduma zina changamoto nyingi, lakini ufanisi au mafanikio ya kazi ya Mungu kuanzia alipoanza mwaka 92 mpaka mwaka huu wa 2024. Karibu tumsikie askofu atatueleza kuhusiana na huduma na safari nzima ya kazi ya Mungu.
Ya, nashukuru kwa fursa hii na kwa kazi njema hii mnayoifanya. Ya, nitajaribu kueleza kwa ufupi. Nilikutana na Yesu kwa mara ya kwanza kabisa na ikawa ni moja kwa moja mwaka 1987. Wakati huo ndo nilikuwa ninaanza tu kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Tambaza pale Dar es Salaam. Na muda huo wakati wa mapumziko kuna vijana walikuwa wanapita madarasani kushuhudia, ndo nikampata Yesu. Na naweza nikasema ndio ulikuwa ni mwanzo wa safari yangu ya utumishi, ingawa sikujua. Nikajikuta wakati huo nikawa katibu wa UKWATA. By then tulikuwa hatuna CASFETA wala hizi zingine. Na baada ya hapo nikawa tumehamia na Iringa. Mzee wangu alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, akahamishiwa huko. Kule nikaendelea katika shule ya sekondari ya Lugalo ya sekondari ya serikali, nikajikuta ni kiongozi wa mkoa wa wanafunzi na wanavyuo waliokoka. By then ilikuwa inajulikana kama IPIA, Iringa Urban. Na basi baada ya kuwa kiongozi wa mkoa nilikuwa mdogo kabisa wakati ule, nilikuwa tu form 3. Nikaona ile hali ya kumtumikia Mungu ilikuwa kubwa sana kwangu. Baadaye kuhamia Arusha, kama nilivyosema, mzee wangu alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Na nilipofika pale nikajisikia kabisa, na wakati huo nilikuwa natakiwa niende chuo, lakini nikajisikia kabisa ni heri niende kwenye chuo cha theolojia baadaye ya secular. Na namshukuru Mungu, mzee wangu aliweza kunielewa kwa sababu aliona jinsi trend yangu ya kumtumikia Mungu, nimekuwa kiongozi kijana mdogo. Sasa ukaona kwa sababu napenda mambo ya kiroho roho, wakaniachia, na namshukuru akawa tayari kunilipia. Nikaenda East Africa School of Theology. Wakati ule tulikuwa na principal Bomo, alikuwa ni mmoja wa walimu wa chuo hicho Nairobi, akanisaidia. Basi nikaenda huko, mzee wangu akanisponsor pamoja na wengine. Ndio safari ilivyoanza. Nilianza hapo 1992. Nikamaliza masomo yangu ya awali ya kwanza yalikuwa diploma. Nikarudi Arusha na marehemu mchungaji Wilson Kimaro alitamani, alimpenda sana, aliziona hizi huduma kwa mara ya kwanza, akaniomba nimsaidie pale kama mchungaji wa vijana. Kwa hiyo nikaanza huduma hiyo na ilienda kwa mafanikio makubwa sana katika kanisa la Calvary Temple. Nilipotumika, lakini ndani yangu nikawa najisikia sana jambo la umisheni. Kufanya umisheni ilikuwa ni kitu kimeugusa moyo wangu. Kwa hiyo nikatamani kuendelea na masomo ya juu ya theolojia, na wakati ule nilikuwa nasikia kwamba Malawi wako vizuri kwenye umisheni. Kwa hiyo nikataka kwenda kujiunga na chuo cha Malawi, Assemblies of God. Lengo langu niwe equipped zaidi katika mambo ya umisheni, maana nilisikia by then nilikuwa nasikia wako vizuri. Nilipoongea na mzee wangu Kimaro, askofu, akawa ilikuwa kati ya Dodoma Central na kule, lakini akasema niende tu Central ili iwe inakuwa jirani wakati wa likizo kuja kusaidia hapa. Kwa hiyo nikaenda ku advance masomo hayo ya theolojia katika Bible na theology, shahada ya kwanza. Nimemaliza pale, ile hali ya kupenda misheni ikawa imenikamata zaidi. Nilipotoka pale nikaanza kufanya utafiti. Kuna walimu, baadhi ya wachungaji ambao walikuwa wanafanya sana hizi kazi za umisheni.
Kwa nini haswa shauku yako ilikuwa kwenye umisheni? Kuna kitu gani ambacho kilikuvutia sana kwenye umisheni?
Ya ndani yangu mimi Mungu alinifunulia kitu kuona kwamba watu wote wana thamani sawa. Watu walioko vijijini na walioko mjini. Mbele za Mungu kuna wakati alinitokea akaona, yani unayemshuhudia mtu anayeokoka mjini na unayemshuhudia nafsi hiyo anayokoka kijijini, wote wana thawabu sawa, wana thamani sawa. Lakini nikaona tunawafikia sana watu wa mjini. Sasa mimi moyo wangu ukweli ilikuwa ni kuwafikia wasiofikiwa. Pamoja na kwamba unaweza kuwa ni watu ambao hawana pesa, hawana mchango, hawana nini, lakini mimi niliona ile thamani ya kwangu ni sawa nikiwafikia hao.
Okay.
Kwa hiyo sasa hiyo ilinifanya sana nijaribu, na nikawa na mpango hata wa kuanzisha, by then nitaka kuanzisha shirika la kimisheni, na nilishalitungia hata jina Antioch Mission Organization, na nikaanza kufanya writing up ya Antioch Mission Organization kwa lengo la kwamba nitakuwa na timu ambayo inakwenda eneo ambalo halijafikiwa, alafu watu wakishafikiwa inakuwa ni kama a kind of mobile missionary, kiasi kwamba mnajenga eneo lile, mnawaandaa, alafu mnaacha mwalimu pale, mnalifikia eneo lingine.
I see. Ah.
Hiyo ilikuwa ndoto yangu, na nianza kufanya writings, watu wengine wakanisaidia, na nikaanza kufanya utafiti. Nilienda kwanza pale Mwenge, Dar es Salaam, alikuwepo mchungaji marehemu Mboma. Mboma nilipookoka tu Tambaza, yeye ndo alikuwa mchungaji wangu wa kwanza. Sasa kwa sababu naye alikuwa anafanya sana umisheni, sasa nikitoka East Nairobi nilikuwa napita pale angalau ananitia moyo, na baadaye nikamtembelea kwa sababu nilikuwa naishi Arusha wakati wa likizo, nikaenda kumuona Askofu Orosos. Orosos alikuwa amepamba moto sana kwenye umisheni. Of course ni baba wa umisheni Tanzania. Basi nikawa namuhoji vitu mbalimbali na akawa ananisaidia, ananipa writings. Na kuna mwingine nikataka kuja kumuhoji Mkuyu wakati nasoma, yule Mkuyu wa hapo Dodoma, kwa sababu naye anafanya sana umisheni. Kwa hiyo sasa nikawa nimejiandaa kwa hali hiyo, na hiyo hali ilinipelekea sasa kutaka nijifunze zaidi. Mungu alisaidia nilipokuwa Dodoma nikawa nimemaliza na nikarudi Calvary, lakini ndani moyo ukawa unawaka. Sasa ikatokea, sijui niseme ni neema au vipi, niliamua kwamba sasa nitoke katika hatua moja hapo, nikamwomba mzee wangu Kimaro pamoja na wazee kwamba najisikia kuondoka sasa niingie katika hatua nyingine. Lakini bahati nzuri ikatokea hapo hapo na Askofu Orosos alikuwa anaenda kusoma Marekani, na yeye kwa sababu alishaniona harakati zangu za umisheni, yeye akataka kuja kuniomba kwa mzee Kimaro kwamba niwe mkurugenzi wa jimbo wa umisheni. Sasa wakati anakuja kumuomba, mzee Kimaro akamwambia hata hivyo sasa hivi uko huru. Aliposikia niko huru, mzee naona akaongeza hitaji lingine, akasema sasa mimi naenda kusoma, kwa hiyo ninaomba aje anisimamie kanisa langu la Betheli. Sasa by then walikuwa wachungaji kadhaa pale. Aliponitafuta sosi akaongea na mimi, nikamweleza malengo yangu Lengo la kwamba ndani yangu nafanya hivyo. Na yeye akanitia moyo akasema, sisi kanisa yetu ni la umisheni, tunafanya sana umisheni, na kama ukija hapo, yani ile support ya umisheni, kile ambacho ulikuwa unakisikia ukifanyia mazoezi unaweza ukakifanyia pale kanisani. Kwangu mimi ikawa ni furaha kubwa. Nikaondoka, akaniachia kanisa. Of course ni kanisa kubwa sana la Bethel, na wakati nilikuwa bado tu kijana mdogo, na kukawa na wachungaji wa kongwe pale, lakini ndo nikawa kaimu mchungaji kiongozi katika kipindi ambacho ameenda masomo. Nikaanza kufanyia mazoezi ile dream yangu, kwa sababu nilishaandika. Sasa nikasema let me practice. Kuna wakati nikali lile kanisa sasa, kwa sababu mimi ndo kiongozi, nikasema jamani, tutafanya mazoezi ya kufanya umisheni, na tukatengeneza tent nje ya kanisa, tukaweka tu tent na tukamwambia jamani, ukienda kazini unarudi auendi nyumbani, unakuwa hapa kama tuko umisheni, alafu unaenda yani kama mazoezi kidogo hivi. It was interesting. Na nilianza kwanza na kauli mbiu kutoka na Mungu anayetoka, lakini nikaja na harakati za umisheni. Sasa hizo harakati za umisheni tukaweka mpango wa kwenda kuwatembelea wamishonari waliokuwa wanafanya kazi vizuri sana, Balela na Bwilinde marehemu sasa hivi akiwa kule Burundi. Of course tukachukua gari kubwa kabisa ila mtei ya watu 60. Tukafanya sasa safari ya kwanza ya kimisheni kwenda kuwatia moyo wa mishonari wakati ule kwa Burundi, na Burundi ilikuwa haijatulia. Ilikuwa ni changamoto kwa sababu tunapita njiani na kukutana vijana wadogo tu wameshika mitutu ya bunduki, na ilikuwa ni hatari. Hata wazee wangu pale Bethel wakasema bwana, yani na ili kuwaondolea wasiwasi nikasema na mimi naenda na mke wangu maana
Wakati huo kumbe tayari umeshaoa tayari.
wakati nimeshaoa, nilioa nikiwa pale Calvary.
Okay.
Tuenda Gambush. Nakumbuka siku yetu imeenda Gambush, tulienda na basi, kilitokea kituko, yani kama tulitengenezewa mvua yetu wenyewe ikatunyeshea tu hapo.
Hapo hapo.
Jua linawaka afu mvua inatunyeshea tu. Alafu tulichukua madriver tuliokuwa nao hawajaokoka. Wakati tunashuka wenyewe wakaogopa kabisa kushuka.
Maana kuona hiki ni kitu cha ajabu.
Sasa tukashuka na pale tulipata vituko vya ajabu sana. Kuna baadhi ya shirika la shangaa anapigwa nyuma anageuka hamuoni mtu. Kwa hiyo ule mwaka ambao ulikuwa wakati za kimisheni, nikaona maneno ya Askofu Sosi yakawa yametimia kabisa kwamba atanisupport na kwamba kweli niliweza kulimove kanisa, tukawa tunasafiri tunarudi, na it was a time of awakening, yani hata kanisa liliamka sana kipindi kile. Basi baada ya hapo tukawa sasa na mission zingine kwenda Zanzibar na kurudi. Sasa tumeendelea. Kwa hiyo umisheni ukawa umejengeka sana kwangu. Na ilipofika wakati baada ya miaka miwili ndipo baadaye moja zani Askofu tunaye sasa Mtokambale akawa ameingia kwenye nafasi, na kwangu ilikuwa ni mwaka 3 kuwepo pale. Sosi akawa amerudi, aliombwa kwa maana asaidie kusimamia idara ya elimu, na alipojua niko pale ndipo Askofu Mtokambali nadhani baada ya kukaa na kamati yake akawa amenipigia simu akasema, Mbuke, wewe umeshatumika muda wa kutosha na mzee Kimaro, umeshatumika muda wa kutosha na mzee Sosi, Mwanza tuna uhitaji na Mwanza ni eneo la umisheni. Akasema Mwanza ni eneo la umisheni na tunaona una mzigo huo wa umisheni, kwa hiyo tunaomba uende. Sasa mimi haikuwepo kwenye mawazo haya, na ningetaka anipe angalau sasa hata miezi miwili niombe nijue. Na wakati mke wangu alikuwa amesafiri, nikamshirikisha katika maombi na rafiki yangu mmoja Dar es Salaam na rafiki yangu mwingine Moshi, nikamwambia jamani, kuna hiki kitu nimeombwa. Nikasikia amani kubwa sana ndani yangu, amani kubwa sana. Nilipompigia mke wangu naye akawa yani yeye akasema bwana, yani akaliona hilo. Nikampigia rafiki yangu mwingine Wadana, mwingine wa Moshi, wachungaji, wakasema bwana, mimi sijaona ugumu wowote. Kwa hiyo likanitia moyo, ndio nikaondoka kwa mara ya kwanza. Nashukuru kanisa la Bethel kwa tayari ulipia tiketi ya ndege, nikaondoka nikaja nikatua sasa hapa Mwanza.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa ni 2010.
Oh.
Nikatoka katika uwanja. Alafu sasa kihistoria imejichanganya, yani ikanionyesha kitu cha, kwa sababu wakati wa vita vya Idi Amin, nikurudishe nyuma sasa huko, mzee wangu alikuwa anafanya kazi kwenye kiwanja cha Mwanza Tunnels, kiwanda cha ngozi. Walichukuliwa ni karibu wafanyakazi wote kwenda kupigana, alibaki na Mhindi fulani, na wakati huo alikuwa ametoka Urusi, mambo ya economy. Sasa akawa anaogopa kukaa Mwanza. Wakati ule Idi Amin anasema nitakuja kupiga Bugando saa fulani, yani kulikuwa na hofu. Kila nyumba tulichimba mahandaki. Na alishamwambia hata dereva kwamba bwana, tukivamiwa tu nenda kachukue familia yako na yangu tukimbie. Lakini akawa na uoga mkubwa. Tukashangaa jioni moja tunaambiwa twendeni. Kila siku jioni kulikuwa na ndege za jeshi zinaondoka Mwanza zinakuja Dar. Tukashangaa tumepakiwa kwenye ndege tukakimbilia Dar es Salaam. Sasa niongea tu hiyo kwa sababu sasa wakati nakuja nikakumbuka uwanja ule ule nilioondoka.
Ndio huo.
Yaani nilioondokea Mwanza ndio hapo hapo ninarudi tena, lakini sasa kwa mission nyingine. Kwa hiyo ikanipa kukumbuka, lakini wakati tulipoondoka ilikuwa wadogo. Basi nikaja nikafika kwenye kanisa hili ambalo linaitwa Lake View by then. Ilikuwa
Sasa umesema baba alikuwa na uoga huo. Ulipompa taarifa za kwamba umepata nafasi ya kwenda kihuduma Mwanza, kama familia walilipokeaje?
wakati ule, yani ilikuwa ndo naanza hata darasa la kwanza, nilikuwa ni mdogo tulipoondoka. Kuna miaka hapa katika sijasema. Kwa hiyo mpaka kuja kwenye wito, kumbuka yeye ndo alikuja kunisponsor hata kwenda nani. Kwa hiyo tayari alisha kuwa na nia, ni kipindi kirefu kilipita. Ni mimi tu ni ile memory kwamba hapa tulitoroka na familia tukaenda, sasa mimi ninarudi.
Au ili kujia.
Ya, kwa hiyo wakati huo yeye haikuwa imekuwa shida. Nilipofika hapa kanisa ilikuwa inaitwa la Lake View, alikuwa ametoka Deo ambaye ni marehemu, na kabla ya hapo alikuwepo Kahema. Of course ni kanisa ambalo lilikuwa lina changamoto kidogo, na nilipofika nikiangalia nikilinganisha na Arusha nikotoka, hii sehemu ilikuwa hailipi kabisa.
Umefika unaona mazingira.
Mazingira ya kanisa ilikuwa hakuna umeme, alafu jumba kako hako peke yake, yani na kule nilikuwa nakaa nyumba ina kila kitu ndani, iko fenced, una parking ya gari. Sasa hapa sasa na kanisa lilikuwa halina hata, kuna nyumba kidogo nadhani mnaifahamu ilikuwepo pale, ndio ilikuwa imejengwa kama mchungaji jirani, nayo ni udongo. Lakini ambayo ilijengwa kwa nguvu za shirika. Sasa kuangalia mazingira ile, nikasema ndani yangu mimi nikasema kweli huku ni umisheni. Na rafiki yangu mmoja akasema, vipi naona umeamua kuja Maisha Plus. Wakati ule ndio sisi kanisa Maisha Plus, akasema sawa bwana, niko Maisha Plus huku. Mungu akanipa neema. Sasa bahati nzuri tumezunguka na vyuo hapo. Mungu akanijalia nina huduma ya wanafunzi. Kwa hiyo nikatengeneza structure ambayo najua itawavutia wanafunzi. Wakati tulikuwa na wanafunzi wachache sana, wengi walikuwa wanaenda mjini. Kuna magari yalikuwa yanakuja kuwachukua hapa St. Augustine. Basi tukaanza kulijenga kanisa, lakini Mungu alinisaidia nikaanza kuintroduce na kusisitiza umisheni from the day one, nikijua jinsi ambavyo ilitusaidia kuwafanya watu wapate, yani watajirike kule Bethel Arusha. Kwa hiyo nikaanzisha sadaka za umisheni kabisa, na Mungu akatujalia zikawa tena zinakuwa kubwa kuliko hata za kanisa.
Umefika ukakuta kanisa linaitwa Lakeview.
Yeah,
Na then baada ya hapo ukalibadilisha likawa Beacon.
Beacon Mission Christian Center.
Kwa nini ulitoka kwenye Lakeview kwenda kwenye Beacon?
Yeah, nilitembelea, bahati nzuri nilikuta mafaili machache kanisani ya jinsi kanisa lilivyoanza. Kwanza nilipoona hilo neno Lake View, hata mimi wakati nakuja Arusha nilijua ile kanisa ile yani itakuwa kwenye mwambao tu wa ziwa, yani naona tu yani Lake View, nikazani nitaenjoy. Sasa nilipofika nikakuta tofauti.
Kwa hiyo
Yani miti imejaa, yani hulioni. Sijui usimame juu ya bati ndio uone ziwa liko kule. Ziwa of course liko kama kilomita 1 mbali kidogo, lakini sasa alafu sasa wakija na wageni walikuwa wananipa shida. Sasa pastor, this Lake View, yani wanajaribu kuangalia hivi.
hiyo Lakeview iko wapi?
Yeah. Sasa ikawa inanipa shida mimi kudefine kila saa, jamani, hapo zamani palikuwa tambarare, hapo tulikuwa tunaona ziwa. Sasa nikaona Kila anapokuja mpya na hata wanachuo ile ikani disturb.
Eh, eh, okay.
Lakini kitu kingine nikaangalia na maono ya kanisa wakati ule.
Okay.
Maono yake ilikuwa ni kuileta Nyegezi yote na maongeo yake kwa Yesu.
Okay.
Nikaona vile vile ni maono madogo.
Mm.
Kwa hiyo nikakaa na baraza la wazee, nikasema ninaomba tubadili maono ya kanisa.
Mm.
Na tukabadili maono ya kanisa ambayo nadhani unayaona pale yameandikwa vizuri kabisa, our vision.
Okay.
Nikaweka na mission yetu kwa mara ya kwanza. Alafu nikasema sasa jamani, hili jina halitufanani. Nikasema naomba niweke jina la maono nilionayo.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua kuweka, tulikaa mabaraza tukawa tunajadili liwe jina gani mpaka tukaja kulipata hili jina la Beacon Mission Christian Center.
Mm.
Beacon kwanza, we are the beacon. Yani sisi ni nuru kwa ajili ya wanavyuo wote.
Mm. Mm.
Yani beacon ni kama lile taa kubwa linalowaka kule bandarini, yani inakuonyesha direction.
Mm.
Ukija ukitaka kupata direction nzuri, sehemu ya nuru. Kwa hiyo tukaliweka hilo kwa maana ya vision ya kusaidia hasa wanavyuo kwamba this is the beacon.
Okay.
Yeah. Alafu tukaweka missions kwa sababu sisi wenyewe tulitaka hii kanisa yetu litabezi sana kwenye umisheni.
Mm.
Tutafanya sana missions, unaona.
Mm.
Kwa hiyo sasa hayo mengine ni kujazia, ndio tukaamua sasa tuite Beacon Mission Christian Center, BMCC.
Okay. Mm.
Na nadhani kwenye mwaka wa pili tu 2010 tulipoanza na kwenda wa pili tukachange hiyo. Nadhani ndani na hili jina likapokelewa vizuri.
Mm.
Mara mimi nifikia hao wazao wataanza kusema wewe sasa nini, lakini lilipokelewa vizuri sana.
Okay.
Alafu
Hakuna mtu aliyesema kwa nini umebadilisha?
hapana, kwa washirika tuliwapa reason.
Okay.
Lakini nikamwandikia barua katibu mkuu, by then alikuwa Ron Shwai, nikamweleza bwana tumebadili dini, kwa hiyo litakuwa inaita hivi, akanipa tu okay katibu mkuu. Basi ndo tukaanza hapo, tukasisitiza umisheni, tukaanza kutoka kwa habari ya umisheni.
Mm.
Na kuanzia pale, kwa sababu moyo wangu ulikuwa kule, tukajiwekea kwa mwaka, na ndio tulikuwa tumeanza ile kampeni ya miaka 10 ya mavuno, ambayo kila baada ya miaka 3 kanisa lizae kanisa moja.
Mm. Mm.
Sasa sisi tukasema pana, tutakuwa tunazaa makanisa sio chini ya mawili kila mwaka.
Kila mwaka. Nyie mkaamua mvuke nani?
Kila mwaka.
Mvuke kabisa vile viwango vya vilivyowekwa vya mkakati.
Yeah. Yeah. Tukasema tutajitahidi Na by then walikuwa hawafahamu hapa wengi kwa wale umisheni, yani walifikiri umisheni ni uinjilisti. Unajua vitu yani wakina wanasema sisi nifikiri ndio umisheni.
Mm.
Lakini kawaisha hapana, tunahitaji kufika kwa watu ambao hawajafikiwa. Of course ilichukua mafundisho, ilichukua muda mafundisho na baadaye.
Mm.
Na basi wakaanza kuinuka na Mungu akaanza kulibariki kanisa. Ukweli tunapofanya umisheni, Mungu atakubariki tu.
Mm.
Yaani Mungu atakubariki. Hiyo ni very practical, mimi nimeiona. Mungu akaanza kulibadili hili kanisa.
Mm.
Kaanza kuwa na jina. Tunafungua. Na sisi wenyewe by then jengo lilikuwa limejengwa na missionary, lilikuwa dogo sana. Nikipata picha zake baadaye labda mtaziona. Ilikuwa ni jengo ambalo lilijengwa na missionary, halijawa likawa halitutoshi. Tukaanza kulipanua mara ya kwanza, halikutosha tena.
Mm.
Tukapanua na Mungu alinisaidia kipindi hicho nikawafanya wanavyuo kuwa ni sehemu ya washirika.
Mm.
Nikawapa majukumu. I believe in youth. Vijana wana potential nyingi zaidi ya ubaya tunaouona, lakini wana potential nyingi.
Mm.
Na katika miaka hiyo hiyo ndio nikamteua na Boaz kwamba wewe utakuwa unasimamia praise and worship. Kwa mara ya kwanza tukaanza kuingiza wanachuo na wengine.
Mm.
Hayo ndio mazao ya kwanza niliyokuwa nayo. Nao wakawa waaminifu, kwa hiyo praise ikaja kuwa nzuri. Basi misafara inayokwenda mjini ikaanza kupungua, watu wakaanza kuja hapo, hasa wanafunzi wengi.
Mm. Okay.
Kanisa likawa halitoshi tena. Tukapanua, halikutosha tena. Tukapanua tena mara ya tatu kama unavyoona, na bado halijatutosha. Sasa hivi tumeamua hebu ngoja tufanye upanuzi mkubwa.
Mm. Zaidi.
Upanuzi mkubwa.
Mm.
Ya, ndio ambao tuko nao sasa hivi. Na nao ikawa ni nguvu, ni assets yetu ya kufanya mission.
Mm.
Kwa hiyo tukaendelea tukifanya kwa uchache, yani kama tumefeli mwaka huo basi tumefungua moja.
Ase.
Lakini kama tumefeli, lakini ilikuwa ni mawili mpaka matatu. Na mwaka jana tuliweza kufungua manne. Kwa hiyo tukawa tuna mwaka jana tulifungua matano. Na hiyo it was part of us.
Yaani ndio kupumua kwetu.
Mm.
Na imekuwa baraka na ni rahisi sana. Kwa hiyo basi nikiwa hapa of course tunaendelea mfungua na makanisa, nikataka sasa nikabobee kidogo katika mambo sasa umisheni, nikaenda for masters kwa ajili ya Bachelor of Arts katika Intercultural Studies au Missiology.
Mm.
Na nashukuru Mungu kanisa kale linaendelea, nikaenda nikamaliza, nimerudi. Kwa hiyo Mungu ametusaidia mpaka sasa tumefungua makanisa 30 katika miaka ya kuadhimisha miaka 85 ya TAG.
Mm.
Tuliweka hiyo orodha na yote tuliyoyafungua by then yalikuwa yamefika 29. Sasa hili la juzi hili ambalo linasimamiwa na Lili ndio linafanya kuwa 30.
Mm.
Lakini kwa Mwanza katika jiji linakuwa la 9. Mwanza ambayo mnaweza mkayafikia hapa jijini ya inakuwa ni la 9.
Mm.
Kwa Mwanza mshafungua 9 na yapo yanafanya vizuri. Wengine wamekuwa waangalizi, wengine makatibu, wengine wamekuwa ni viongozi wa section, wengine na kuna mmoja hata tulimfungulia huko nyuma, sasa hivi naye ni mtunza hazina wa jimbo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kanisa imefanyika baraka kwa namna fulani. Fungua.
Mm.
Na tukisha pata mtumishi vile vile watu tunataka mahali pa kuanzia. Mahali pa kuanzia watu tunaangalia huku Mwanza wanalimaga pamba, kwa hiyo utakuta kuna majengo yale magala, utakuta yako matupu, mengine yaliharibika, huwa tunaomba kuyakodisha.
Mm.
Tunalikodisha hilo, na wakati tunakodisha huwa tunafanya mpango wa kununua ardhi.
Mm.
Maeneo yote ya nje ya Mwanza tumenunua ardhi. Tukishanunua ardhi kabla na sio gharama kubwa, na tunachukua tu kwa uwezo wetu.
Mm.
Tukishanunua ardhi, jambo tunalolifanya huwa wakati kazi inaendelea, kabla tujamwacha huyo mchungaji, tunasema tutakujengea kanisa hema.
Mm. La muda.
Kanisa hema ni la muda ambayo tunatafuta bati kama bando tatu, bando mbili, mbili na nusu mpaka tatu, alafu na vyuma, mabomba.
Mm.
Semaga jina fulani mke wangu ananikosoa nikisema machuma haya ni mabomba yale ambayo tunayazungusha, tunaezeka.
Mm. Okay. Mm.
Tukishaezeka wanakuwa na kimvuli. Sasa tunawaambia nyinyi kazi yenu mtajaza sasa huku na mengine tumeweza kujenga kabisa na matofali, tukazungusha tukajenga na matofali, tunaacha pale katika level hiyo, na hakikisha tuna choo.
Mm.
Sasa tukishamaliza hapo, kitu inachobaki sisi huwa ni support. Tunahakikisha yule tunampeleka tunamlipia kodi, kwa sababu anakuwa hana mahali pa kukaa. Kwa hiyo tunamkodishia mahali na tunamlipia, na tunahakikisha kila mwezi tunampelekea posho, sio kubwa sana, ya kujikimu.
Mm.
Huko vijijini ukishamwekea hiyo na hiyo posho kama 100,000 tushangani kubwa kwake, unaona.
Mm.
Sasa tumekuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo utakuta wana ndio hivyo ambavyo tunafanya, na huwa tunaomba sana Mungu atupe watu wenye mzigo. Sasa na Mungu amekuwa akitupa watu ambao wanakuwa na mzigo wa kweli.
Mm.
Na maeneo mengine tumelazimika mpaka tupate angalau hata mwenyeji mwenye mzigo, kwa sababu wengine Kiswahili ni ngumu.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya namna hiyo, na baada ya hapo tunaondoka. Sasa tunapoondoka lile tawi tunawapa uhuru, maana tukisema tukikujengea mpaka kila kitu kila kitu kabisa, hatutafungua, hatutawafikia wengine. Kwa hiyo tunasema jana tunafanya kwa uwezo huu. Hivi karibuni tukasema ngoja tuanze kuongeza na speaker, chombo cha mawasiliano, hata speaker za kuchaji.
Mm.
Sasa ni kama ulivyoona katika baadhi ya makanisa ya hapa mjini, uwezo unatofautiana.
Mm.
Kuna mwingine anakuwa hilo kanisa mchungaji wake anakuwa na neema, anaweza kwenda huku na huku, anajiongeza naye anafanya hivyo.
Mm.
Mwingine anashawishi washirika wanafanya hivyo. Na hao walioko mjini, wakati mwingine hapa hapa kanisani utakuta mtu anajitolea, mwingine anapeleka generator, mwingine anapeleka magodoro, mwingine anapeleka baskeli.
Mm.
Kwa hiyo kuna mwingine anapata neema ya watu individual.
Mm.
Lakini kama kanisa watu wanajaribu kuwa balance, ila kutokana na eneo wakati mwingine watu tunaweza tukaweka nguvu ya ziada.
Mm.
Kwa hiyo utaona Sisi tunachoamini tunasema tunalipanda kanisa. Ni kama mbegu, ukipanda kanisa lazima likue.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo sasa nawatia moyo hata wachungaji. Hatuendi kujenga makanisa kufanya. No, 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 no. Ya umisheni tunaenda kupanda.
Mm.
Ukipanda kanisa litaanza kukua, na linapokuwa linaweka mizizi linakuja kuwa strong.
Mm.
Utaona sasa mtu hahitaji kuogopa. Ukiangalia makanisa haya mliochukua sample machache, unaona yapo ambayo yamezaliwa kitajiri, yapo ambayo yako kwenye nani, lakini yote BMCC imekuwa ndo sababu.
Mm. Mm. Ya chini.
Yaani hayo yote yasingekuwepo bila BMCC.
Mm.
Unaona? Yanapoenda yanakuwa utukufu, na mengine atakuja kuwa makubwa zaidi. Anaweza akamsahau hata mzazi.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Lakini yote hayo ni maono. Yaani hayo makanisa yote ni maono ya BMCC.
Amen.
Hakuna lolote ambalo sio ono la BMCC. Katika haya ambayo unaona amependeza na mengine hajapendeza, yote ni maono ya BMCC. Unampata mtumishi alafu naye anaendelea. Kwa miaka 7 mfululizo tulianza kudili na watoto wa mtaani.
Mm.
Watoto wa mtaani tunawaleta, tunawapa chakula, lakini lengo ni kuwabadilisha rohoni na wanarudi.
Okay.
Tumefanya hivyo kwa miaka kama 7, lakini unajua watoto wa mtaani hawana uwezo wa yani hata kama ameokoka namna gani hawezi kumaintain ile.
Mm. Sababu alizoea mazingira ya nje.
Wakirudi analala chini ya madaraja, kwenye mabaraza. Kwa hiyo kana tupa mabadiliko yalikuwa yanakuwa madogo.
Mm.
Wanaobadilika wachache tunawakodishia nyumba za kukaa, na walikuwa wote pamoja na wasichana. Na ime happen kuna hata baadhi ya watoto wa mtaani, kuna wengine, kuna msichana, tuna kesi ya msichana mmoja aliwahi kujifungulia hapa hapa kanisani.
Se?
Sasa tukawa tunashangaa mtoto mtaani lakini anajifungua. Basi ikabidi achukuliwe na washirika asaidiwe. Na tunawaambia inakuwaje nyinyi? Basi usiku wa vijana huwa wanatunyatia. Sasa ni changamoto. Lakini baada ya miaka hiyo 7, Askofu Mkuu Dr.
Mm.
Mtakambale alikuja na wazo baada ya kuzunguka zunguka akagundua kuna kitu kinaitwa Teen Challenge na ambayo alileta kwenye idara ya uinjilisti, na baadaye tukaunganishwa nao, na mimi akaniteua kwa mkurugenzi wa kitaifa kwa muda fulani.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Nikagundua Teen Challenge wana mafundisho mazuri ya kuwasaidia, lakini hao lazima uwe na kituo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo basi tukaenda kwenye nchi zingine kujifunza, South Africa, Rwanda, Kenya, na baada ya hapo tukaona sasa pamoja na kwamba hatuna ufadhili, tukalieleza jambo hili kanisani, kanisa likaamua kutufadhili.
Mm. Okay.
Tukaanza kituo.
Mm.
Tuna kituo cha Teen Challenge ambao watu wamehitimu kama mara 2 au 3 hivi hapa, na ambacho tunamshukuru Mungu kwa sababu lengo letu ni kuwafikia watu ambao hawana uwezo wa kujisaidia wao wenyewe.
Mm.
Yaani watu ambao ukiwaleta hata kanisani watu wataona ni usumbufu.
Oh, yeah.
Yaani hawa ni watu ambao ni wa kupokea tu.
Mm. Kwa hiyo ni kituo ambacho kimesajiliwa kabisa na kinaitwa
Kimesajiliwa. Kimesajiliwa. Kinasajiliwa. Tulikuwa tulianza baada ya kuona tuna operate na usajili wa nchi ulikuwa unatusumbua.
Mm.
Tulisajili hapa mkoani kama Deacon Teen Challenge ya wizarani hapa kwenye mambo ya nani, na certificate yake iko hapo juu kama utahitaji kuiona.
Okay. Okay. Mm. Okay.
Na bahati nzuri tulipoendelea katika mwaka mmoja baadaye, askofu aliboresha uongozi.
Mm.
Sisi tulikuwa na majukumu mawili, unakuwa askofu na huku unakuwa mkurugenzi wa kituo. Akasema ni heri uachie moja.
Mm.
Kwa hiyo kwa busara nikawa nimeachia hiyo ambayo sasa hivi inaongozwa na mchungaji Mpunga. Na baada ya hapo wakaanza kufanyia kazi sasa registration sasa kitaifa.
Okay.
Kwa hiyo na ikawa imetoka sasa hivi.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Teen Challenge imesajiliwa kwa ina operate Tanzania bara yote.
Okay.
Kwa hiyo iko registered na ndio maana tunafanya freely. Kile kituo kiko kinajulikana na serikali ya pale na nini.
Mm.
Kwa hiyo na tunamshukuru Mungu kwa mabadiliko ya hao vijana, lakini inatu cost, na ukipata wafadhili hebu tutupie huku ili tulete watu wengi, kwa sababu shida ni ufadhili.
Mm. Bila shaka wanaofuatilia watafanya kitu.
Kwa sababu
Moja ya fanikio ambalo mmelipata BMCC ni hilo nalo.
hilo nalo ni fanikio, ni fanikio kubwa. Tumeona maisha yamebadilika ya watu, watu wamekuja kwenye maisha ya kukubalika na wanafanya shughuli na wanakuwa faida katika jamii, faida hata kwa kanisa.
Yeah, we are proud of that. Na tunapoliona hilo ndio linatufanya tuendelee, ingawa tuna maumivu. Linatufanya tuendelee kwa sababu kanisa na project nyingi, lakini kwa sababu lengo letu lilikuwa ni kufikia watu hawa ambao hawafikiwi, wananyanyasika kwa namna fulani.
Okay.
Tukaanza kufikia na watu waliokuwa wananyanyasika na ualbino, watu wenye albinism. Na wakati tulifanya sana hiyo tukishirikiana na Under the Same Sun, nao kuwafikia, wamekuwa marafiki zetu.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Ingawa ile shirika lilimaliza muda wake hapa. Kwa hiyo nayo ni moja ya makundi ambayo tunafikia. Lakini vile vile Mungu alinisaidia tukapata neema ya kupata ushirika wenza na Compassion International.
Okay.
Tulipopata wale watoto, nadhani sisi ndio tumeweka historia hapo Mwanza katika makanisa yetu.
Mhm.
Tukasema hapana, hawa watoto tunataka nao wao wa viwango.
Okay.
Hatutaki waende katika shule za kawaida hizi kwa sababu ya uangalizi, maana kule wanakuwa ni wengi sana na nini.
Mm. Yes.
Tukasema tutawaweka kwenye English medium.
Mm.
Ulikuwa ni uthubutu mkubwa sana.
Oh, kwa kweli.
Sasa tulipopata hao tukaongea na wazazi wao na basi tukaanza, wakakubali, tukaanzia hapa kanisani madarasa machache, lakini baadaye tukatafuta nje ya hapa, tukapata heka kadhaa zaidi ya 5, tulinunua eneo lile na wazazi walikuwa tayari, walikuja kwa ajili ya kukusanya mchanga, na kanisa zima tulihimiza, tulienda kukusanya mchanga
Mm. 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 Kwa maana ya kujenga nyewe wenyewe.
kwa ajili ya kujenga si wenyewe, tukusanya mchanga mwingi kwa ajili ya kufyatua matofali, alafu tukachimba na msingi na tukaanza.
Okay. Mm. Nice.
Tukaanza. Namshukuru Mungu tulipata ufadhili wa madarasa kadhaa kwa Compassion.
Mm.
Ni ngumu wao kutoa kufadhili kwa shule, lakini kwa namna madarasa walituelewa na lengo letu, na ukiacha hao na wadau wengine wengi mbalimbali.
Okay.
Tumepata wadau wengine, lakini kupitia hasa mshikamano wa kanisa tuna shule nzuri ya English Media.
Mm. Mm.
Ni shule ya Tanzania Assemblies of God inayosimamiwa na kanisa la BMCC.
Yes. Okay.
Hayo ni mafanikio makubwa.
Na inaitwaje jina?
Inaitwa Shekinah Pre and Primary School.
Kwa maana kwamba watu wanaotazama pengine watatamani kuleta watoto wao.
Ya, tunawakaribisha sana. Tuna vyombo vya usafiri kwa ajili ya kuwaleta.
Mm.
Kwa hiyo tunawatumia hawa kama mwanzo. Kwa hiyo tunao hawa ambao tunawasupport, na support yao kwa sababu ni ndogo sana wao.
Mm.
Tuliamua kanisa kutafuta means nyingine.
Mm.
Maana hizi English medium kuanzia 800,000 na kuendelea.
Okay.
Kanisa likawa limeelewa kuna changizo tunaita ufadhili wa ndani ambao Kristo anatoa angalau 15,000 kila mwezi kwa ajili ya kuchangia tu mtoto mmoja.
Okay. Yes.
Kwa hiyo sasa tukizikusanya zinatusaidia kwa hawa
Huyo ni kila mshirika anatoa.
wenye kupenda, sio wote, maana hiyo ni tulitoa tu nani anahitaji, ya anataka kufadhili, hebu ufadhili kuanzia angalau hiyo.
Okay. Kiwango tu mlikiweka mtu anayetamani kuchangia.
Kwa unaweza kuchukua watoto wawili, watatu, wanne, wengine ukamchukua mmoja mwaka mzima, ingawa haitoshi.
Aha, kuwasaidia.
Sasa kwa kuikusanya inatusaidia.
Okay.
Ukiacha hawa wa private ambao wanatokea, wengine wanalipa wenyewe direct. Sasa hawa wanaotokea familia maskini ndio tumekuwa tunatumia njia hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni fanikio ambalo nalo tunalo katika upande wa jamii, lakini tuna maabara. Tuanzisha maabara hapo kusaidia, ukipita hapo nje utaiona, tumeiendesha muda kadhaa.
Yes. Mm.
Baadaye tukaamua kuingia ubia na daktari mmoja ambaye tulimwachia baadhi ya vifaa vyetu na nini.
Mm.
Kwa hiyo inaendelea
Maabara inatoa kabisa huduma za nani?
ya kupima, ya ni kupima wanadamu magonjwa sijui typhoid nini, ya watu hapa.
Kupima. Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo nalo ni fanikio, na mimi naona hizo zote ni baraka Mungu. Baada ya kuona tuna hayo misheni, Mungu akaanza kuvuta watu kutoka kona mbalimbali za Mwanza kuja kuabudu BMCC ili walete hazina zao hapa.
Mm. Amen.
Kwa hiyo kanisa hili sasa hivi tuna watu ambao wanatoka karibia Mwanza maeneo mbalimbali, na tunamshukuru Mungu kwa sababu nguvu ya kanisa hili ni watu wake, ni sadaka zao kwa sehemu kubwa, lakini ni sadaka ambazo zina matokeo.
Okay. Nice. Mm.
Lakini na sisi huwa tunahenyeka kumtafuta Mungu. Kila tunapoanza mwaka hapa, wengine wamejifunzia maombi ya siku, tulianza 40, 50, tumefika 70, na hii inatusaidia ku maintain our spirituality, lakini kuziona nguvu za Mungu zikiintervene haya mahitaji tulionayo.
Mm. Mm.
That has been our strength. Yeah, mimi kama mchungaji kiongozi Ninadili na vitu vingi sana hapa kanisani.
Mm.
Na kitu tunaita weekend challenge, wanafunzi, kuna mambo mengi ambayo wanahakikisha.
Mm.
Kwa hiyo nimeweka kitengo cha umisheni. Wao mpaka sasa hivi wanafahamu kanisa liko wapi na mchungaji aliyopo sasa hivi ni nani, nani alitoka na nani anaendelea.
Mm.
Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa ninakumbuka lile la kwanza tulilofungua alafu na la mwisho ndio nakumbuka.
Na la mwisho.
Labda ukiniambia na ya mwaka jana, mwaka jana bado ndo nitakutajia, lakini kurudi hapo, yani kichwa changu kina vitu vingi.
Eh. Mm. Mm, yakumbuka.
Ila naweza nikakutajia, yeah.
Of course na actually ni mengi mengi makanisa 30.
Nikikupa mkurugenzi ambaye unasika huyu sasa atakutajia details kabisa.
Yes.
Ila naweza nikataja.
Okay.
Ndio maana kwa hapa mjini haya yote kwa sababu tunaishi nayo katika jiji, haya ni rahisi na nadhani nimepata nafasi ya kuyatembelea yote.
Mm. Mm.
Na lakini tuliofungua katika wilaya ya Kwimba, tulifungua makanisa mawili pale Hungumalwa, lakini katika hiyo wilaya tukafungua tena kanisa lingine Shushi, lakini tukafungua lingine Ngudu Luguru, lakini katika wilaya ya Nyamagana tulifungua Nyakagwe, alafu tukafungua tena katika wilaya ya Ngudu Nyamilama, tukafungua tena Mbugani, hii ni Buchosa, wilaya Buchosa, lakini tukafungua kanisa lingine Nyakurunduma, hili ni eneo la Nyamagana, nadhani hili nalo utaliona, lakini tukafungua kanisa lingine Kisoko.
Okay. Mhm. Okay. Mm.
Haya ni maeneo inaitwa ni Kisoko, ni eneo la Swea ya ni, lakini kuna Mkolani, nayo ni wilaya ya Nyamagana tulifungua, lakini Luchelele tumefungua tawi vile vile, Bugalika tukafungua tawi Bugalika tena, nao wanajiita BMCC kama sisi, ingawa wanajiita Bethel Christian Mission Center, something like that, majina yao yanafanana kama BMCC.
Okay. Mm.
Lakini tukafungua Malimbe, tukafungua Mwasonge na tukafungua Mwamashimba ambao ni Misungwi, tukafungua moja, lakini tukafungua tena lingine huko Mwamashimba na tukaongeza tena Iseni, sehemu moja Sengerema kule inaitwa Iseni, tumefungua moja.
Mm. Mm.
Nyahingi na Changanya ndo hili
Mhm.
la mwisho, lakini tumefungua Nyamatongo. Ukivuka tu seli shele kivuko cha feri hapo mjini, kijiji kinachofuata Nyamatongo tumefungua hapo, lakini tukafungua Nyakalilo ni wilaya Buchosa, tukafungua eneo linaitwa Shirima ni wilaya ya Kwimba ya tukafungua Nyanzenda, hiyo nao ni Buchosa, tukafungua tena Lugeye njia ya Magu, tukafungua Kiabakari ni Butiama.
Fair. Mm. Okay. Butiama. Okay.
Hilo ni moja kanisa ambalo tumelifungua nje ya mkoa, yako mawili tuwafungua nje ya mkoa na hilo, alafu tukafungua lingine Samuye Shinyanga, hilo nalo tulifungua nje, nayo ilikuwa ni kwa pressure, watu wanapo graduate hapo, wengine maeneo hayajafikiwa, asema jamani, mimi niko hapa, njoo nimfungue.
Ya mkoa. Okay. Mm.
Ili ilipitia ni mwanafunzi alikuwa anaitwa Milka.
Ah.
Basi kwa sababu yuko pale na akawa na kilio, na kwa sababu ameshiriki kwenye kazi za umisheni, ndio tukafungua Shinyanga.
Okay. Mm. Fungulia kanisa.
Ya, lakini Lioma Ngudu tulifungua, na lakini vile vile Mahaha, huu ni mkoa wa Simiyu tulifungua, na kuna hili la Bushi Ngwamala, nalo tulifungua hilo, na hilo tulisaidiwa na kujengwa kituo cha huduma ya mtoto na Compassion, na wakatusupport vile vile hata kwenye kanisa tuliweka nguvu nyingi, na lile lilifanyika baraka, hata ndio likaleteleza, tukaona hitaji la shule, tukatafuta wafadhili kupitia hiyo na nguvu ya kanisa, tukatengeneza sekondari.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo ni baadhi sasa katika ambayo yamefunguliwa toka mwaka 2010
Mm.
mpaka sasa 2024.
Mm.
Kabla ya hapo ili kanisa likiitwa Lake View tulikuta wamefungua makanisa mawili.
Mm.
Kwa hiyo tukichanganya kwa Ujumla kanisa hili toka limeanza basi limefungua makanisa 32.
Kazi kubwa, na niwape hongera sana. Katika hayo yote, naamini kuna mtu ambaye alikuwa nyuma yako kama mke wako ambaye alikusapoti pengine na watoto. Nini neno lako kwa familia, mke pamoja na watoto?
Ya, mi namshukuru sana mke wangu kwa sababu alikuwa tayari kwenda na mimi popote. Kwanza nilipopata uhamisho kuja huku Mwanza, nilipomwambia yeye ni mfanyakazi wa serikali, akawa tayari hata bila kusaidiwa kuondoka kunifuata. Amekuwa nyuma ya huduma yangu sana, na nashukuru kwamba asumbuki, maana usiku wakati mwingine amelala, mimi bado ninakesha nahangaika na kompyuta ya nini, ya amechukulia kama ni sehemu ya maisha. Nashukuru kwamba hajakwazika, lakini anapopata nafasi tumekuwa tunaungana naye. Kumbuka ni mfanyakazi wa serikali, lakini anapopata nafasi kwa tunakwenda kuiangalia hayo makanisa, na yeye mwenyewe amekuwa mstari wa mbele katika kusupport hata kwa fedha zake binafsi.
No.
Yeah, nashukuru sana. Ya, na mshukuru Mungu kwa watoto wangu wamekuwa ni waelewa, na Mungu amewaita, naona nao kwenye huduma, pamoja na kwamba sio full time, wana professional zao ambazo wanifanyia, lakini ninawaona hata baadhi ya makanisa haya ya umisheni kwenda kwenye hizo harakati wamekuwa wakipatikana. Ya, kwa hiyo nao wamekuwa ni support, na Mungu amenijalia watoto ambao ni neema ya Mungu, hawajatusumbua. Hawajatusumbua kabisa. Mimi na mke wangu, yani sijui kama wangetusumbua, sijui kama tungefika hapa, lakini watoto ambao mpaka sasa hivi hatujasikia changamoto, na tunamtukuza Mungu sana kwa ajili yao. Ya, wamefanyika kwa kweli, wametupushi sana kwa utulivu wao na kufanya vile tunavyotaka, kufata maagizo ya wazazi wao na kuwaelewa. Hata kanisani unaweza ukashuhudia wewe mwenyewe, ukauliza hata Wakristo mbalimbali, maana wako wengi hapo. Unaweza mkauliza watu wachungaji, najua watu wachungaji huwa tunashambuliwa sana, tunakuwa na changamoto nyingi sana. Sasa siwezi nikatetea, lakini mimi watasema Wakristo.
Kwenye familia yako kuna mtu mwingine amechukua huduma ya kichungaji kama wewe au ni wewe peke yako?
Mpaka sasa hivi hakuna ambaye ana dalili hii. Yuko mmoja anaonyesha na dalili sasa, lakini nikamwambia no, amalize kwanza chuo kikuu. Kuna mmoja alishamaliza chuo kikuu ya na wote, mmoja amemaliza na ameanza kazi ambaye anaitwa Lugano ya, na anatumika kwenye vyombo na maeneo mengine, sijaona hiyo ya moja kwa moja, lakini yupo wa pili anaitwa Shalom.
Bado ni mdogo. Okay.
Ye huyu naye amehusika sana, mpigaji vyombo mzuri, na hasa kwenye nyimbo nyingi za Boaz amehusika kuimba, na naona na comedian ndani yake na katika huo comedian tunaona kama kuna utumishi.
Kwa hiyo anaelekea elekea kwenye utumishi.
Yaani huyo comedian kuna vitu anavyofanya unaona huyu mbona kama ni mtu experienced, yaani comedian lakini kuna utumishi, kwenye utumishi sana, na comedy zao ni za utumishi tu.
Comedian lakini inaenda kwenye utumishi.
Kwa hiyo ambayo unaweza kafanya kama mchungaji au nini. Kwa hiyo yamkini Mungu naona anaweza akamuita huyo. Sifahamu, lakini hawa wote wanampenda Mungu. Ya.
Amen.
Wa mwisho yuko form 2 na yuko kwenye shule yetu huku ya idara ya miradi, anasoma kwa form 2. Kwa hiyo Mungu amenipa wa jinsi hiyo.
Amen.
Nitafurahi kama Bwana atawaita, kwa sababu nina library kubwa ya vitabu na nini, sasa nani atairithi?
Ni kweli kabisa. Unatamani upate mrithi.
Kama ya hivi asije mtu mwingine haya mavitabu akafungia mandazi ndio ataone. Kwa hiyo tunatamani hivyo, ingawa hatuwalazimishi.
Yes.
Siwalazimishi, siforce, tuna support waendelee na nia yao, lakini wakiona kwa Mungu kama Mungu anasema nao tutafurahia.
Amen. Nikushukuru sana Baba Askofu.
Asante, asanteni kwa muda wenu, asante kwa muda wako, na asante kwa siku zote ambazo umekaa pamoja nasi.
Amen. Amen.
Mungu awabariki. Mnafanya kazi njema ya baraka.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana na tunasema utukufu kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Asante sana.
Na mtazamaji, baada ya kumsikia Askofu Valentine Mbuke katika safari yake nzima ya huduma na utumishi katika yale ambayo Mungu ameyatenda ndani ya miaka yote toka Mungu alipomuita mwaka ule wa 92, mambo mengi ambayo yamkini yatakuwa yamekufaa wewe kama mtumishi wa Mungu, unaweza ukayachukua yakawa faida kwako. Lakini tunajifunza pia kwa washirika katika yale ambayo pia ameyaeleza katika sehemu ya huduma ya kiutumishi, lakini pia katika safari ya kwenda mbinguni. Lakini nyuma yake kuna mtu ambaye pia amekuwa akimtia moyo, mama mchungaji. Tutapata naye nafasi ya kusikia kutoka kwake akielezea safari ya utumishi pamoja na baba askofu, namna ambavyo walienda pamoja, kama ambavyo tumemsikia askofu hakumwacha nyuma, alikuwa pamoja naye, wameenda kwenye safari za misheni. Wakati mwingine yamkini angeweza kukata tamaa akaona hii kazi ni ngumu, lakini bado alitiana moyo mpaka kufikisha kazi ya Mungu mpaka mwaka huu wa 2024.